Baadhi ya wakulima wa mazao ya mahindi na maharage katika halmashauri ya wilaya ya Kibondo mkoani Kigoma wamekiri kufaidika na uwepo wa vyama vya msingi, yani AMCOS, vinavyotajwa kuondoa changamoto ya bei kwa mazao yao. Wakizungumza na kurasa ya EATV, wakulima hao wamesema licha ya kupata mikopo ya pembejeo za kilimo, pia kujiunga katika vyama hivyo kumewasaidia kuuza mazao yao kwa bei stahiki kulingana na mzigo utakaokusanywa ghalani.
Chama kilikuwa kinagharamia dawa za kuhifadhia mazao. Niliuza shilingi zaidi ya 40,000 kwa ndoo, na wakati awali huwa tunaanzia kuuza 20,000, ikipanda sana 30,000.
Kwa tunalima kwa mfano kama maharage, tunakopeshwa mbegu za kupanda kulingana na shamba lako, ukubwa wa shamba lako, tunakopeshwa mbolea. Ukivuna unarudisha, unalipa. Kwa hiyo hayo ni mafanikio ambayo tunayapata.
Lakini kwa sasa hivi kulingana na hali ilivyo, vile vyama vya msingi vimesimama imara na vimeweza sasa hivi kusaidia wakulima kuunganisha, na ndio mimi najaribu kusema kwamba wakulima sasa hivi waungane ili waweze kupata lile soko la pamoja.